Na kujifurahisha kwa mambo ya Mungu.
Watu wa Kass FM, karibu.
Matthew. Itinye simet? 113, ikochi. Unindet kemoi kotebe akobo sobondo nelel. Kiwolchi Kiptayat eng ng'alek che eech, kesichin kokeny matin. Kesichin kokeny matin. Kesichin kokeny matin. Kanyolchin kesichin kokeny eng iman. Kesichin kokeny matin. Okwek che omoche osich kamung'et ak boiboiyet neo nebunu barak, onyoru eng Jeiso Kristo inegei. Kesichin kokeny matin. Kesichin kokeny matin. Kesichin kokeny matin. Konyolchin kesichin kokeny eng iman. Kesichin kokeny matin. Kasinye ng'alechu bo siret nelel nekimwa Kiptayat eng ng'olyondenyi. Ikas ak isiru eng cholwokikuk. Kesichin kokeny matin. Kesichin kokeny matin, matin. Kesichin kokeny matin, matin. Konyolchin kesichin kokeny eng iman. Kesichin kokeny matin. Kesichin kokeny matin, matin. Kesichin kokeny matin. Konyolchin kesichin kokeny eng iman. Kesichin kokeny matin.
Amen.
Amen.
Wimbo unaongea kuhusu kuzaliwa upya. The ruler once came to Jesus by night. Huyo ni nani ambaye alikuja kwa Yesu usiku? Nikodemo. So hii wimbo unaongelea tu kuzaliwa mara ya pili. Kama unataka kumwona Yesu, ufalme wa mbinguni, kupata furaha kwa Yesu, lazima ufanye nini? Uzaliwe mara ya pili. Asante.
Unasemaje kwa hiyo wimbo mzuri?
Amina.
Umeelewa hiyo somo? Lazima mzaliwe mara ya pili. Haya, kabla, naona muda unakimbia sana, Nataka kumkaribisha mwalimu ndiye atatupeleka kwa Bible study ya asubuhi, ndipo tutaendelea na kipindi cha uimbaji saa 8. Sasa tuimbe namba 118, Nilipotoka Kabisa, kisha tumkaribishe mwalimu.
Nilipotoka kabisa.
Tusimame tafadhali.
Tuimbe. Nilipotoka kabisa, sasa narudi, nikakawia dhambini, Bwana narudi, narudi, narudi nyumbani, daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani, nikasusurika sana, sasa narudi, mwenye uchungu natubu, Bwana narudi, narudi, narudi nyumbani, daima, daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani, nimechoka maovuni, sasa narudi, pendo lako lanivuta, Bwana narudi, narudi, narudi nyumbani, daima, daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani. Ndilo tumaini langu, sasa narudi, Yesu alinifilia, Bwana narudi, narudi, nyumbani, daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani.
Bwana, Damu yake,
Damu yake yanitosha, sasa narudi, unioshe kenye kenye, Bwana narudi,
narudi,
narudi nyumbani, daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani.
Amen. Pamoja nami ni wangapi wanamkaribisha mwalimu? Karibu mwalimu. Na lisali moja, naona ni 10 kamili.
Nitakuwa.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
God is good.
All the time.
And all the time.
God is good and that is his nature.
Amen. Hata mimi nashuhudia kwamba Bwana ni mwema kwa kuwa amenijalia neema ya safari mpaka amenifikisha katika mji wa Eldoret kutoka Nairobi. Si kweli Bwana ni mwema?
Bwana ni mwema.
Si wengi walianza safari lakini hawajafika, na si kwamba wamefanya mambo mabaya kutushinda, lakini ni kwa ajili ya neema ya Mungu ambaye inatushikilia. Naanza kwa kujitambulisha kwa majina, anaitwa Mtumishi Collins Mamalika. Nimetoka katika mji wa Nairobi, katika kanisa la Kitengela, na mimi ni mume wa mke mmoja, nimejaliwa watoto wawili. Na nilipokuwa nikiondoka, niliweza kupewa salamu kwanza na familia yangu, wakasema nikifika hapa katika mji wa Eldoret niweze kuwasalimia. Kwa hivyo salamu zangu zilitoka kwa mke wangu mpendwa ambaye anaitwa Margaret. Alisema niwasalimie. Wangapi wanasalimika? Amina. Salamu za pili zilitoka kwa dada ambaye nakaa naye, dada wetu wa imani, tunakaa pamoja naye, anaitwa Margaret pia. Naye alisema niwasalimie. Wangapi wanazipokea? Salamu za tatu kwa familia yangu zilitoka kwa kijana yangu anaitwa Steven. Wangapi wanazipokea? Alafu nawaletea sasa salamu kutoka kwa kanisa langu ambalo nilikuwa nashiriki. Kuna dada Jane nilikuwa na yeye, kuna ndugu Enoch nilikuwa pamoja naye, Erastus na wengine wakasema ya kwamba niwasalimie. Wangapi wanazipokea? Pia mtumishi Frank Onyango niliongea naye asubuhi nikimfahamisha nimefika, akasema niweze kuwasalimia. Wangapi wamezipokea salamu? Za mwisho mtumishi Mtisi naye alisema niweze kuwasalimia. Wangapi wamezipokea salamu? Asante sana. Bwana wabariki.
Amen.
Basi bila kupoteza wakati nitaweza kuingia katika fundisho fupi, na fundisho hili fupi linahusu our foundation as Adventist people. Na wakati tunapotarajia watu wageni kuingia katika imani, ni lazima tuwadhibitishe in the foundation of the truth, yaani kwa ukweli ambao ni wasafi. Katika kitabu cha Petro wa pili 1 na mstari wake wa 12, tunisomea Biblia Kiingereza itakuwa ni vyema. Kuna jambo ambalo anatushauri Mtume Petro. Petro wa pili 1 na fungu lake la 12.
Petro wa pili 1 mstari wa 12 inasema,
Ndio.
"Wherefore I will not be negligent to put you always in remembrance of these things, though ye know them and be established in the present truth."
Wherefore? Yes. Yes. Ndio. Thank you. And be established in the present truth.
Present.
Kwa hivyo watoto wa Mungu siku za mwisho inastahili waweze kuwa established in what we call the present truth message. The present truth message. So the ministers of God ama wajumbe wa Mungu wanakuwa identified but by what they are feeding the flock. Kile ambacho wanalisha kanisa ama wanalisha watoto wa Mungu ni nini? Wajumbe wa kweli wanatambulika na hiyo. Maana wajumbe wako wengi. Wajumbe wako wengi sana. Na wajumbe hawa kwa sababu wako wengi, inakuwa sometimes ni vigumu kuwatambua ni wapi wa kweli. Lakini tunaambiwa kwamba wale wa kweli wanajihusisha katika kazi ya kuweza kuhakikisha kwamba watu wamekuwa established into the present truth. So being established into the present truth means Yesu alituambia, na watuma muende katika mataifa mkawafanya wanafunzi, mkawafanya mataifa kuwa nini? Wanafunzi. Hilo ni jambo la kwanza kujaza hapa. Lakini Yesu hakusimamia hapo, akasema mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Kwa hivyo kuwafanya wanafunzi wa mataifa kuwa wanafunzi ni jambo la kwanza, alafu kuwafundisha kuyashika ni jambo la ngapi? Jambo la pili. Kwa hivyo wajumbe wa kweli wanafahamika kwa kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, alafu wanawadhibitisha hao wanafunzi katika kweli ya wakati. Yesu naye alikuwa na haya ya kuzungumza katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 44 na 45.
Biblia inasema
Naam.
katika Mathayo 24 mstari wa 44 Kiswahili inasema hivi: kwa sababu hiyo ninyi nanyi
Ndio. Ndio. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari,
jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani Mwana wa Adamu yuaja.
kuwa katika saa msio dhani mwana wa Adamu yuaja. 45.
Inaendelea kusema, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili?
Ndio. Sasa ameunganisha kujiweka tayari na akaunganisha na mtumwa nani? Mwaminifu. Kwa hivyo ina maana katika kazi ya watu kujiweka tayari imeweza kuunganishwa ama kukuwa linda na mtumwa mwaminifu. Watu wanajiandaa kwa sababu Mungu ako na watumwa wake, servants, his servants, ambao they are faithful. Sasa nauliza ni nani yule mtumwa mwaminifu? Alafu ndio
Inaendelea kusema, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake.
ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba, kanisa. Nyumba ni kanisa. Timotheo wa kwanza 3 mstari wake wa 15. Kwa hivyo mtumwa mwaminifu amewekwa kwa kanisa, congregation, the flock, ili afanye nini?
Inaendelea kusema, awape watu chakula kwa wakati wake.
Ndio awape watu chakula kwa wakati wake. The present truth message. The present message for this. Biblia inasema kwamba awape chakula ya jana. Yasema awape chakula ya juzi. Awapatie chakula ya wakati. Bwana asifiwe. Naomba nisome nukuu moja alafu tuweze kuomba ili tuweze kuingia kwa ujumbe ambao Mungu ametujalia. Kitabu kinaitwa Early Writing, page 63, paragraph 1, paragraph 2. Early Writing. Yes. Page 63, paragraph 1 and 2. Early Writing. Page 63, paragraph 1 na paragraph number 2.
63 1
Paragraph 1, paragraph 2. Ndio.
inasema, I saw the necessity of the messengers.
Aiso, niliona umuhimu wa wajumbe
Inaendelea kusema especially
ambao kwa hakika
watching and checking all fanaticism where they might see it arise.
ambao walikuwa kazi yao ni kuangalia mali fanaticism ni uzushi. Katika Kiswahili neno nzuri na ambalo inaweza kuwa natumia. Walikuwa wanaangalia mali uzushi unaweza kufanya nini? Kutokea. Maana uzushi ukitokea unashika kundi la Mungu na unaweka kundi la Mungu mateka. Kwa hivyo wajumbe, dada wetu anaonyeshwa, aliona umuhimu wa wajumbe kuzunguka na kuangalia mali uzushi unaweza kuwa unatokea, kuwakamata watu wa Mungu wawe mateka. Twende.
Satan is pressing in on every side.
Shetani ana press, anasukuma kwa kila upande.
And unless we watch for him
Na kama hatutaweza kumwangalia
and have our eyes open to his devices and snares,
na macho yetu yaweza kufunguliwa katika silaha zake,
and have on the whole armor of God,
na tuweze kuwa na silaha zote za Mungu,
the fiery darts of the wicked will hit us.
ile mishale ya muovu itaweza kutulenga sisi.
There are many precious truths
Kuna jumbe nyingi za muhimu sana
contained in the Word of God,
ambazo ziko katika neno la Mungu, lakini ni ujumbe wa wakati
but it is present truth that the flock needs now.
ambao watu wa Mungu wanahitaji sasa.
I have seen the danger of the messengers running off from the important points to present truth,
Nimeona wajumbe wale ambao wanakimbia huku na huku wakitoka katika kweli za msingi,
to dwell upon subjects that are not calculated to unite the flock and sanctify the soul.
na wanachukua zile subject ambazo haziwezi kuunganisha kundi. Wakileta subject zinagawanisha nini? Zinagawanisha kundi. Twende
Satan will here take every possible advantage
sasa, hapa ndipo shetani atachukulia advantage
to injure the cause.
kuweza kuharibu kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Twende.
But such subject as the sanctuary,
Lakini topic kama sanctuary
in connection with the 2300 days,
na zikiunganishwa na miaka siku 2300
as the commandments of God and the faith of Jesus are perfectly calculated to explain the past event movement, Advent movement, and show.
na sheria za Mungu na imani ya Yesu, Advent movement. Kwa hivyo kama tunataka tujue the past, historia ya Advent movement, the sanctuary in connection with the 2300 days, the law of God, lazima tuweze kudwell upon those subject. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe alafu ndio tuingie. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu twakusihi uwepo wako uweze kuandamana pamoja nasi siku ya leo. Tunaomba ya kwamba ukaweza kushusha kweli zako zenye msingi na za thamani kwetu sisi, tuweze kuzipokea ndani ya mioyo yetu, ziweze kutuandaa kwa ajili ya kujiweka tayari, kwa kuwa saa watu wasioidhani Yesu Kristo unakuja kulinyakua kanisa lako. Tutayarishe sisi kama watoto wako kwa kutupatia kweli ya wakati. Tusaidie ili tuweze kuwa tumedhibitika ndani ya kweli ya wakati. Mapenzi yako yakitimizwa. Nitumie kama chombo ambaye sifai, nifinyange ili niweze kufaa kutumika mikononi mwako. Tusaidie sisi sote kama watoto wako kwa neno lile ambalo umekusudia tuweze kulipata. Mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Topic yangu ina link kwa sanctuary. Is there a sanctuary in heaven? Really, is there a sanctuary in heaven? Maana as an Advent people, we need to stand for the truth and defend the truth. And understanding that the Protestant world hawana imani ya kwamba there is sanctuary where? In heaven. So we must stand firm because the sanctuary in heaven is the central pillar of the Advent faith. Ukiondoa ya kwamba hakuna hekalu mbinguni, you cannot have the Seventh Day Adventist faith. Bwana Yesu asifiwe. Katika ujio wa Yesu duniani, anapokuja duniani, tunaona anakuja wakati anazaliwa mara ya kwanza, na tunaona anakuja kwa hekalu lake, alafu tunamtarajia aweze kuja mara ya pili duniani. Kwa hivyo ni mara ngapi? Tatu. Na katika hizi mara tatu Yesu anapokuja, ni lazima aweze kutanguliza a messenger ama mtangulizi. Katika kitabu cha Mathayo 17 kuanzia mstari wa 11 na 12, Yesu anazungumzia jambo fulani ambalo watu walikuwa wamemuuliza. Watu walikuwa wamemuuliza.
Mathayo
17, 11 na 12.
inasema, naye akajibu akawaambia,
Ndio. Naye akajibu akawaambia, kweli.
kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote. Ila nawaambia,
Umeanza 11, anza 10 tena.
10 inasema, wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza?
Ndio. Ndio.
Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza.
Sasa watu wamemuuliza Yesu, kwa nini watu husema ya kwamba Eliya inafaa aje? Ni watu walikuwa nasema ama ni maandiko ilikuwa inasema? Maandiko ndio ilikuwa inafanya nini? Inasema katika kitabu gani? Malaki 4 fungu lake la 5. Kwa hivyo watu wakamuuliza Yesu, kwa nini watu husema ya kwamba Eliya inafaa aje kwa?
Lakini Yesu akawaambia nini? Twende.
Inaendelea kusema, naye atatengeneza yote.
Anza vizuri. Kweli ndio.
Inasema, naye akajibu akawaambia,
Naye akajibu akawaambia,
kweli Eliya yuaja kwanza,
kweli Eliya yuaja,
naye atatengeneza yote. Ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja.
ila nawaambia he is coming. But I say unto you, Eliya is not is coming, is come.
Come.
Kwa kweli nawaambia kwamba Eliya yuwafanya nini?
Na
Lakini Yesu amewachanganya ama ni kuelewa watu wanaweza kuwa hawaelewi.
Nilikuelewa.
Anaweza kuwa amemaanisha nini hapo?
Yaani kama alikubaliana hiyo hoja ya kwamba atakuja kwanza, lakini ameshakuja
Tayari ako na
Eliya yupo.
He is coming future, is come present. What does it mean?
Is come.
Yes.
Ashakuja, is come.
Now what about this?
Atakuja.
So meaning
Hiyo nabii umetumika.
two different histories. Elijah will come, but he is
Come.
Yes, mtumishi.
Tumeambiwa ya kwamba Elijah, ukiona tabia yake mara ya kwanza, huyo Elijah asili ile, ukiona vile alifanya kazi yake, alikuwa ana point dhambi kwa chini.
Ndio. Yeah. Ndio.
Alafu sasa yule mwenye alikuja ni Yohana, na alikuja kutengeneza njia ya Masia mwenye anakuja mara ya ngapi? Mara ya kwanza. Na tunaambiwa katika Luka 1 mstari wa 16 na 17 ya kwamba Yohana roho ya Elijah ikakaa ndani yake. Alafu pale tena tunaambiwa ya kwamba siku za mwisho Elijah atawakujia. Sasa he is coming, ni bado atakuja. Alafu is come ni Yohana sasa alikuwa amekuja kutengeneza njia ya Yesu. Sasa mwenye bado anakuja ni wale wenye watakuwa na roho kama ile John alikuwa nayo na ile Elijah alikuwa nayo, akamilishe kazi ya kukuja kwa mara ya pili ya Yesu.
Asante sana, ubarikiwe. Kwa hivyo ukimalizia pale, Yesu anasema kwamba alikuwa ananena habari ya nani?
Yesu.
Ya Yohana. Wakati Yesu alisema he is come, alikuwa ananena kuhusu habari ya John. So John alikuwa ana prepare the first coming of who? Of Jesus, azaliwe dunia. Sasa swali, huyu ambaye atakuja naye kazi yake ni gani? Bwana asifiwe. Kitabu cha Malaki 3 fungu lake la kwanza. Malachi chapter 3 verse number 1. Hapo ndio kuna title ya fundisho letu.
Inasema, angalieni namtuma mjumbe wangu,
Ndio. Angalieni na mtuma nani? Mjumbe wangu,
naye ataitengeneza njia mbele yangu,
naye ataitengeneza njia mbele yangu. Ndio.
Naye Bwana mnayemtafuta atalijia hekalu lake ghafla.
Naye Bwana mnayemtafuta atalijia hekalu lake. Ndio.
Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi.
Ehe. Ndio. Eh?
Lakini ni nani atakayestahimili siku za kuja kwake?
Ndio.
Au ni nani atakayesimama atakapoonekana na yeye?
Ehe.
Kwa maana yeye ni mfano wa mtoto wa mtu asafishaye fedha,
Ndio.
wa moto wa mtu asafishaye fedha.
Sasa tunataka tuende polepole ili tuweze kumpata ni nani huyu, si ndio? So kuna mjumbe ambaye anaenda kulijilia hekalu, si ndio?
Yaani anaenda kuandaa njia. Anaandaa njia ya Yesu, alafu Yesu aweze kujia hekalu lake ghafla. Tumeelewana hapo? So Yesu anapokujia hekalu lake ghafla, tunaambiwa kwamba atakuwa mfano wa mtu asafishaye fedha, naye atawasafisha wana wala. So kuna kusafisha. Bwana Yesu asifiwe. So tunapozungumzia kwamba watu kusafishwa, tunamaanisha nini in the context ya Biblia? Watu husafishwa katika njia gani? Watu walikuwa wanasafishwa katika njia moja kulingana na kitabu cha Leviticus 16:30, through the cleansing of the sanctuary or the day of atonement. Bwana asifiwe. So tukishapata hivyo, Yesu anakujia hekalu lake ghafla, alafu anasafisha wana wa Lawi through the cleansing. Tujiulize, nani alikuwa anafanya kazi ya cleansing? Alikuwa the high priest, ndiye alikuwa anafanya the cleansing. Sasa let us compare this statement ama hii verse inaweza kuwa inazungumziwa kuja kwa Yesu duniani kwa kuzaliwa mara ya kwanza. Haiwezekani, si ndio? Kwa nini isiwezekani? Kwa sababu Yesu anapokuja duniani mara ya kwanza, he is not the high priest, but he is the Lamb of God that taketh away the sins of the world. So hii andiko lina point not the earthly sanctuary but the heavenly sanctuary. So kama lina point the heavenly sanctuary, now who is the messenger ambaye aliandaa njia na Yesu akalijia hekalu lake ghafla, yani the heavenly sanctuary? Who was that messenger? It was John. John. The first John or the second John? The second John. Who is the second John or the second Elijah? He is William Miller. Why tuseme ni William Miller? Kazi ya Yesu hapa ilikuwa ni kukujia hekalu ghafla and then do a cleansing. What was William Miller's message? Unto 2,300 days, then the sanctuary shall be cleansed.
Sanctuary shall
So the earthly sanctuary was not cleansed after 2,300 days. It was cleansed after 360 days. Bwana Yesu asifiwe. Yaani baada ya mwaka mmoja. So kwa hii kipindi kirefu cha muda kinatuonyesha ya kwamba si the earthly sanctuary but it is the heavenly sanctuary. So who is the messenger? He was William Miller. So William Miller alipokuwa anaandaa watu, alikuwa waandae watu ili Yesu akutane na wao wapi? In the heavenly sanctuary, wakati investigative judgment itaanza kufunguliwa kwa watu wa Mungu. So the nature ambayo William Miller alikuwa anahubiri, sasa nadhani unaona mahali Mungu aliwaelekeza ili Yesu alikuwa ajilie hekalu la mbinguni ghafla. Bwana Yesu asifiwe. So kama William Miller angeelewa ya kwamba it is the heavenly sanctuary that is being cleansed, Yesu angekujia ile hekalu ghafla, angewa surprise watu? Hangewa surprise watu, kwa sababu watu walikuwa wamejua, wamecalculate 1844 October 22nd, watu wangejua kwamba it is the cleansing of the heavenly sanctuary. Alafu sasa hapo Yesu angekujilia hekalu lake ghafla. Kwa hivyo it was in the plan of God ya kwamba hawa kuwe na disappointment. Why? That wasielewe tukio litakaloweza kufanyika. Hawakuelewa is it the heavenly sanctuary or the earthly sanctuary that was being cleansed. So William Miller alielewa ya kwamba katika kipindi chao there was no an earthly sanctuary. So alijaribu kulink sanctuary inaweza kuwa inamaanisha nini, then akakuja to the conclusion that sanctuary inamaanisha the whole earth. Kwa hivyo Yesu atakuja kutoka mbinguni alafu a cleanse the whole Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio ilikuwa ni chanzo ya disappointment, lakini tunaona ilikuwa ndani ya mpango ya Mungu ili Yesu a surprise kwa kuja kwa hekalu lake ghafla. Bwana Yesu asifiwe. So nimemaliza hiyo ya kwanza, tumeelewa ya kwamba there is a sanctuary in heaven. So kuna verses ambazo katika Biblia zinatuonyesha kwamba there is a sanctuary in heaven. Yes, there is a sanctuary in heaven. Why? Kwanza, Yesu alipokuja duniani, he was only but the Lamb of God. So the Lamb was connected to the sanctuary. Ni kweli ama si kweli? The high priest was connected to the sanctuary. So Christ as the Lamb angejisalimisha mikononi mwa the high priest ili aweze kutolewa as an offering for the sins of the world. Did that happen? Who was the high priest then? Nani alikuwa high priest wakati huo? Because mimi napenda Biblia kwa sababu everything that is written in the Bible is accurately calculated events that are being fulfilled in their order. Sasa Yesu kwa sababu alikuwa ni the Lamb of God na kulikuwa na high priest, hebu tuone hilo tukio lilifanyika prophetically katika kitabu cha John 11 from verse 48. John 11 verse 48. Yeah, unajua sasa watu wa Jumapili wanaposema kwamba there is no sanctuary in heaven, what they are denying is ya kwamba Yesu is not an high priest. Because tutawauliza yeye ni high priest katika hekalu gani? Maana la duniani hakuwa high priest, alikuwa the Lamb of God. Sasa Yesu kuwa high priest na kuketi mkono wa kuume ni katika hekalu gani? Haya, sasa tu confirm ya kwamba duniani Yesu was not an high priest but he was the Lamb of God. John 11:48.
Inasema, tukimwacha hivi.
Ndio. Sasa Yesu alikuwa amefanya ishara. By the way, the book of John. Book of John. Ukitaka kuelewa Yesu vizuri, soma the book of John. The gospel and the letters. You understand the divinity of God, of Jesus, you will understand the sonship of who? Of Jesus. Sasa katika John 11 hapo sasa ndio plot ilitengenezwa. Kwa sababu gani? Yesu alifanya one miracle that was calculated. Maana Yesu aliitwa akuje amwangalie Lazaro kabla hajakufa, si kweli? Lakini Yesu alikaa siku ngapi? Siku nne moja. Alipokuwa huko alisema nini? Akaambia mitume, rafiki yetu Lazaro amefanya nini? And then akakuja siku ya nne. Alipokuja siku ya nne, Martha akaanza kumlilia, akamwambia Yesu, ungekuwa hapa Lazaro angefanya nini? Angekufa. Yesu sasa anaanza kujifunua in the book of John chapter 11. Anawaambia, I am the resurrection. Jambo ambalo ukiangalia in the letters ulioni hapo katika hiyo tukio, I am the resurrection. Martha anamwambia tunajua atafufuliwa siku unapokuja. Anamwambia hapana, ni leo hii. Alafu akafanya nini? Akamfufua Lazaro. Sasa tunamwambia alipofufua Lazaro, it was calculated. Maana hata wale ambao walikuwa na shaka ndani ya Yesu walianza kumwamini siku hiyo. Hata Mafarisayo ambao mioyo yao ilikuwa mizito walianza kufanya nini? Kumwamini. So kwa sababu Yesu walianza kumwamini, sasa wakaanza kuweka a plot ya kwamba tukimwacha huyu aendelee hivi, kuna jambo litatutokea sisi. Sasa the high priest na the council wakakaa chini kutengeneza the plot to execute him. Bwana asifiwe. Sasa tuendelee hapo 48.
Inaendelea kusema, tukimwacha hivi watu wote watamwamini na Warumi watakuja, watatuondolea mahali petu na taifa letu.
Ndio. Naam. Warumi watafanya nini? Yaani watu kwa kuamini Kristo wanasema Warumi watakuja kufanya nini?
Wacha nisome kwa Kiingereza.
Soma kwa Kiingereza.
If we let him thus alone, all men will believe on him, and the Romans shall come and take away both our place and nation.
Ndio. Our place and nation. Are those words true today? Are they true today? Yes, they are true. The nation that we tulikuwa tumepewa leo, it was the spiritual Israelite, the Seventh Day Adventist Church. Wamepunguza the three angels message. Waliondoa. Why? Because the three angels message is revealing the man of sin. And to believe that in their fundamental principle, number 13, the pioneers used to believe that the man of sin is the papacy. But fundamental beliefs zao iling'olewa hiyo. It is not there. Why? Because wanasema lugha moja, the Romans will come. The papacy will come and take our place. So wao wameungana katika muunganiko huo, maana wanajua wakiwa nje ya muunganiko 1957 on the book Question on Doctrine, Seventh Day Adventist was declared as a cult. So for the leaders to rectify that, wali abandoned their fundamental doctrine message that was to make them peculiar people in the world. Wakaondoa, wakang'oa, wakatupa, wakafanana na makanisa ya Jumapili. So those words are true today. Mtumishi, malizia hiyo nafasi.
Inaendelea kusema, mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule,
Naam. Ndio. Sasa kuhani mkuu ndiye alikuwa anachinja nani? Mwana kondoo during the Day of Atonement. Haya, twende.
akawaambia, ninyi hamjui neno lolote, wala hamfikiri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu,
Nyinyi hamjui neno lolote. Yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya ndio.
wala lisiangamie taifa zima.
Ndio.
Na neno hilo yeye hakulisema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule.
Nani alimuua Yesu? Ni Pilato? Ni Herode? Ni nani? Huyu.
Watu ya hiyo dhehebu
Ni nani alimuua Yesu?
Wayahudi.
Wayahudi hao.
Huyu ni high priest. Na anawaambia nyinyi Wayahudi hamjui neno lolote. Inafaa mtu mmoja afe ili taifa nzima lisifanye nini? Lisiangamie. The high priest ndiye alitoa that order. Kuanzia hapo plot ikatengenezwa ya kwanza kumwangamiza Yesu. Akina Judas wanaingia in place, Romans wanaingia in place, Pilate wanaingia in place, lakini mwenye alitoa hiyo statement the high priest. Ndio maana the high priest ndiye alikuwa ana inspect the lamb. Ndio walikuwa the family ilikuwa inatenga the lamb. Kwa hivyo kuanzia hapo Yesu akawa ametengwa ili auawe. Kumbuka the lamb katika Passover, lamb ilikuwa kwanza inachukuliwa the 10th day, inakuwa selected among, then inakuwa separated from them, then inafungwa mahali from the 10th to the 14th wakati itachinjwa, setting aside. Na chenye Kayafa amefanya hapo, ameset Yesu aside. Maliza tuone.
Inaendelea kusema, alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo, wala si kwa ajili ya taifa hilo tu, lakini pamoja na hayo awakusanye watoto wa Mungu waliotawanyika ili wawe wamoja.
Ehe. Ndio. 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 Ndio.
Basi tangu siku ile walifanya shauri la kumuua.
Tangu siku hiyo akafanya shauri. Vile kondoo alikuwa anafungwa, Yesu naye amefungwa kwa shauri hilo sasa auawe. Maliza.
Inasema, Kwa hiyo Yesu hakutembea tena kwa wazi katikati ya Wayahudi.
Ndio. Yesu alitembea kwa wazi katikati ya kondoo wengine Wayahudi. Kondoo yule alikuwa anafungwa na atembei na wengine kwa wazi. So kuanzia that wakati ambao Kayafa alifanya plot, kuanzia hiyo wakati Yesu hakuanza kutembea kwa wazi. The type had met the antitype. Meaning Yesu akiwa duniani, he was not an high priest, but he was the Lamb of God. High priest alikuwa ni nani? Caiaphas. So Biblia inapozungumzia Yesu kuwa the high priest, it is not in the earthly sanctuary, but in the heavenly sanctuary.
Samahani mwalimu, nataka urejee mahali ambapo SDA declared cult.
Now,
Ilikuwa mwaka gani?
1957, the book called Question on Doctrines.
1957.
Yeah. Utaenda hiyo 19 hiyo history ni mzuri tuweze kuielewa. Sasa in the book of Psalm 102, nataka kuangalia is there sanctuary in heaven? Psalms 102 verse 19. Nitaenda kwa haraka kidogo. Psalms 102 verse 19.
Inasema katika mstari wake wa 19 inasema, maana ametazama toka patakatifu pake pa juu,
Ndio. Maana Mungu ametazama. Kiswahili unajua inaharibu. Kiingereza inaweka from the sanctuary. Kwa hivyo Kiswahili inafaa iweke kutoka kwa hekalu. So Mungu anatazama kutoka kwa hekalu lake kule juu. Meaning hekalu liko mbinguni. Maliza.
toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi.
Sawa, simamia hapo. Nitaweza kusoma kwa sababu ya muda ili niende kwa haraka. Revelation 15 verse 5. And after that I looked and beheld the temple of the tabernacle of the testimony in heaven. So Revelation 15. Bado kuna the temple, the tabernacle in heaven. Revelation 11:19. And the temple of God was open in heaven, and there was seen in his temple the ark of his testament. Hekalu la Mungu likafunuliwa mbinguni na nini kikaonekana ndani yake?
Ni sanduku.
Kuna mtu aliniuliza, kwani hiyo sanduku yenye ilikuwa hapa duniani ilienda wapi? Ilienda wapi? But tujua kwamba that was ilikuwa ni mfano. Ilikuwa ni mfano. Lakini ile yenyewe original iko wapi? Zile mbao zilikuwa ni nini? Ni mfano anapewa. Lakini zenyewe ziko wapi? Kwa hivyo kama zinaweza kubadilika, Mungu amebadilisha zile za mbinguni. Ona tunaendelea kuona the ark ikiwa mbinguni. So watu wa Jumapili wakielewa kwamba there is sanctuary in heaven, some things ambazo zinaonekana mystery kwao zitafunuliwa kwao. Mpango wa wokovu utafunuliwa kwao na wataelewa ni kwa nini Yesu alikuja kufa kwa ajili yetu, kwa ajili yetu. In the book of Hebrews 8:1 inasema, basi katika hayo tunayosema, neno lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi wa ukuu huko mbinguni. So the high priest is in heaven, and if we have the high priest in heaven, the high priest hawezi kuexist kusipokuwa na nini? The sanctuary connected to him, ambapo anafanya service zake. Mhudumu wa patakatifu wa hema ile ya kweli. So kuna ile ya kweli original. Ya duniani ilikuwa ni copy, lakini ile ya mbinguni ndio original, ambaye Yesu ni mhudumu wa kweli. Maana kila kuhani mkuu ili atoe vipawa na dhabihu, kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa. Kama angekuwa juu ya nchi asingekuwa kuhani, maana wako watoao sadaka kama iagizavyo sheria, watumikao mfano na kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema. Maana asema, angalia ukavifanya vitu vyote Kwa mfano wa ule ulioonyeshwa katika mlima. So this pattern hii, kila kitu iko na kopi yake wapi? So hii ilikuwa ni kopi tu, hii hekalu ambayo walikuwa wana wa Israeli walikuwa wanatembea naye mpaka Suleimani akajenga mfano huo. Ni kwamba hiyo ni kopi ya wapi? Heaven sanctuary, ambayo Jesus is the true minister of the heavenly sanctuary. That is the high priest. Psalms 11 verse 4. Bwana yu katika hekalu lake takatifu, Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni.
Psalms.
Psalms 11 verse 4. Habakkuk 2 verse 20. But the Lord is in his temple, let the earth keep silence before him. Naendelea kutupatia fahamu ya kwamba there is a sanctuary in heaven. Micah 1 verse 2 to 3. Hear all ye people, hearken all earth, and all that therein is, and let the Lord God be witness against you, the Lord from his holy temple. Kwa hivyo Mika pia katika in the Old Testament natuambia bado Mungu ako na hekalu lake mbinguni.
Mika.
Revelation 14:15. And another angel came out of the temple, crying with a loud voice to him that sat on the cloud, thrust thy sickle and reap, for the time is come for thee to reap, for the harvest of the earth is ripe. In Revelation 14:15, bado hekalu liko mbinguni. 17 nasema, another angel come out of the temple which is in heaven, he also having a sharp sickle. So hizi ambazo nimeweza kusoma za mwisho, nimeweza kusoma za mwisho Revelation 15, 14, 15 and Revelation 14, 17, we see that the final events of the earth history chanzo chake kinafanyika in the sanctuary above. The harvest inafanyika huko. Na pia Revelation 16, 17. And the seventh angel poured out his vial into the air, and there came a great voice out of the temple of heaven. Even the seven last plagues. Hiyo yote, plan yote inafanyika in the temple in heaven. So the temple in heaven, hakuna mtu anaweza kupinga kwamba there is no temple in. So watu wa Jumapili, hoja zao kwanza, tukisha establish ya kwamba there is a temple in heaven, then we need to go now to the pattern, what used to happen here on earth, because it is the pattern that will happen in heaven. So here on earth, in the holy place, it was a daily ministration. But in the most holy place, it was once a year. So that pattern should also apply in heaven. So wakati Yesu aliondoka hapa duniani, alipoenda mbinguni, alienda in which apartment? Alipoondoka hapa 31 AD akaenda mbinguni, ilikuwa ni gani? Na uweze kuelewa, lazima uweze kuelewa Yesu anaenda mbinguni mara ngapi? Twice. Kuna hiyo Sunday alipofufuka alienda, na kuna ile after 40 days alienda. So Sunday alipokufa, alipofufuka alienda wapi? Na after 40 days alienda wapi? Lazima turudi kwa the pattern of the sanctuary. There tumeona kwamba the holy there is two times only ambapo the high priest angeingia pale. One, during the Day of Atonement, and the two, during the anointing of the sanctuary. So hizo vyombo zote zilikuwa zinakuwa anointed na Musa angeingia mpaka pale. Si Aaron aliingia, Aaron alikuwa anointed, lakini Musa aliingia, na Musa ni type ya huyu Christ. So Christ kabla aanze his ministration in the heavenly sanctuary, ilifaa kuwa anointed kwanza as a high priest in heaven.
Na hiyo ingefanyika wapi? Ingefanyika into the most holy place, kwa sababu hizo zote zinakuwa anointed mpaka into the most holy place. So hiyo Sunday wakati Yesu aliondoka akaenda, within those 10 days, nitatoa nukuu hapa baadaye nitaitafuta, tunaambia kwamba Yesu alikuwa anakuwa anointed as high priest. So hiyo aliingia hapo. Lakini after 40 days alipoingia mbinguni, his ministry shifted into the holy place to be the mediator. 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 So hapa dhambi, Yesu amekaa pale, Baba amekaa pale. Wakristo wanapotubu dhambi zao, Yesu anawasamehe, anawasamehe. And remember, damu ilikuwa inatoka pale na kuhani ananyunyiza katika hiyo madhabahu, katika hizo horns zilikuwa 4. Then damu ingine anakuja naye into the holy place. Chenye anafanya ananyunyiza katika pasia. So hiyo ilikuwa inamaanisha nini? Mtenda dhambi anapokuja na kondoo, anawekelea mikono yake juu ya kondoo, a symbol that dhambi zake zimekuwa transferred zikaelekea kwa kondoo. Kondoo naye anachinjwa, damu inachukuliwa, meaning the sins zimekuwa transferred into the blood. So kuhani kukuja hapa na blood, meaning anakuja na record of sins kuweka katika hii pasia. So meaning record itakaa pale, na ndio maana once a year ndio kuhani mkuu alikuwa anaingia into most holy place ili hiyo record ifanye nini? Iondolewe. So lazima tuelewe pale nyuma wakati Wakristo walikuwa wanatenda dhambi, msamaha umepata, hiyo ni assurance, but the record is not yet removed. Hata saa hii record bado iko. So hiyo record iko, lakini hiyo record inaenda kutolewa wakati Yesu anainuka. So ni mimi na wewe, we make sure that we keep that record clean. So kama we don't keep it clean, remember that it is just still there. Na ndio maana there is process ya kusamehe dhambi, repentance, the true repentance. First ni confession. Chenye inakuja kwanza ni guilt, then confession, then repentance. Repentance means forsaking. Maana Wakristo wengi wameanguka kwa mtego, leo wanaomba maombi ya repentance ya uongo. Hana guilty, hana confession, lakini anaomba asamehewe. Alafu anasema hiyo amerepent. Hakuna repentance ya aina hiyo. Repentance ya kweli lazima uwe guilty kwa kile ambacho unafanya. That is an evidence that the Holy Spirit is working in you. Then you confess. After confessing, you repent, asking for forgiveness and asking for power not to repeat, not to sin no more. That is true repentance. Lakini kama unaendelea kufanya dhambi moja moja na kila siku unatubu, hiyo record iko tu pale na kuangalia. Yesu hawezi kushughulika na kuitoa. Wala hakuna msamaha wa aina hiyo. Msamaha wa kweli ni uone umechukizwa. Maana ukichukizwa na kitu utarudia kukifanya. Huwezi kukifanya. Kwa hiyo dhambi mpaka ufikia stage of hating sin. Kabla hujafikia ile stage ya kuchukia dhambi bado tu ungali. So meaning from 31 AD mpaka 1844 Yesu alikuwa in the ministry of the holy place. Damu na record bado zilikuwa zinawekwa pale. So 1844 he moves into the most holy place. Malachi chapter 3 verse 1, the minister of the covenant. And he shall purge the son of Levi, atawaosha. Manake the record is now being removed. The record is now being removed. The temple is now being cleansed.
So what I mean is we are in the solemn time of this earth history where the cases are being decided. Kesi ya kila mmoja wetu inakuwa being decided whether to be saved or to be lost. It is today, not tomorrow. It is now, not later. Why? The atonement was connected to a judgment. Soon after atonement, it was judgment. Because kama dhambi yao watu walikuwa wameleta, wewe hujaleta, nini ilikuwa inafanyika? Ulikuwa unasikia kilio, mtu amekufa. Kwa nini? Dhambi zake hakupresent. So meaning kuna presenting kwanza ya dhambi na majina, na ndio kinaendelea pale. Sins are being presented. Kila dhambi ambayo mtu unatenda inakuwa presented. And be specific wakati unatubu. Wacha kutubu generally. Sinajua mimi ni mwizi wa zaka. Sasa nitaenda aje niambie Mungu nisamehe dhambi zangu? While I know nina rob God in his tithe, in his offering. Mbona nisiende nimwambie mimi Mungu ni mwizi wa zaka na sadaka, nisamehe, nipatie nguvu na uwezo niweze kukuheshimu katika mali zako.
To confess.
Mbona mimi nina vitina? Mbona nisiende kwa Mungu direct nimwambie Mungu mimi nina vitina kweli, nguvu za kushinda siwezi, nisaidie. Be specific wakati una repent. So during that day Apostle Peter alikuwa ameforesaw in Acts chapter 3 verse 19. Acts chapter 3 verse 19.
Nasema basi tubuni basi
Ndio. Basi tubuni basi,
mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwake, kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Look at those steps. Tubuni. Kisha tubu, endelee kwenda.
Mrejee,
Rejea. Ukisha rejea,
ili dhambi zenu zifutwe,
dhambi zifutwe. Come back. Repent and come back. Wakristo wengi wana repent lakini wanaendelea kwenda. Wanaendelea kwenda. Repent and come back. So when you come back, that is an evidence that your sins. So at what time sins zinafutwa? Maliza.
zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana.
Time of refreshing. So time of refreshing is the time of the latter. So who is being judged in the time of the latter rain? Who is being judged and whose sins are being forgiven in the time of the latter rain or in the time of refreshing? 1844, the judgment started with wale waliokufa. And then it transits to the living. So the living, their sins are being blotted out during the time of refreshing, the time of the latter. Are we in the time of the latter rain? Manyunyu, refreshing. So if surely we are in the time of the latter rain, it is our time For our sins to be blotted out. Do we afflict our souls? Because in the Day of Atonement we must afflict our souls. Are we afflicting our souls? They were to fast in the time of the atonement. As a Seventh-day Adventist, are we fasting? And what is true fasting? It's abstaining from all kind of stimulating food. Tea, tobacco, coffee, soda, majani, zingine, nyama, maziwa, mayai, all kind of stimulating food. Abstain. That is true kind of fasting. Those will be accounted worthy for their sins to be forgiven. Because they are fasting. They are afflicting their souls. Bwana Yesu asifiwe. So it is the solemn time today, now, that tupeleke dhambi zetu wapi? Mbele. Nisomee andiko la mwisho, alafu nisome nukuu mbili tatu nimalize. In the book of First Timothy 5 verse 24.
Nasema dhambi za watu wengine zi dhahiri,
Dhambi za watu wengine si dhahiri.
zatangulia kwenda hukumuni.
Dhambi ikiwa dhahiri maana yake nini? Dhambi yako ikiwa dhahiri inaonekana, si ndio? Inaonekana, umeiona kweli, hii ni dhambi yangu. Kwa hivyo inatangulia kwenda wapi?
Hukumuni.
Kwa hivyo dhambi zenye zinaenda hukumuni ni zile
Zimeonekana wazi.
wewe ficha tu, haina shida. Make sure your sins zinaonekana ili ziende wapi? Lakini ukificha, shauri yako. Ehe, si dhahiri.
Wengine dhambi zao zawafuata.
Wengine dhambi zao zinafanya nini? Yeye ndiye anaonekana, dhambi zake hazionekani, zimefichika. Naitwa dhambi za siri, zimefichika. So yeye ndiye atatangulia nini? Hukumu, dhambi zao zikiwa wapi? Zikiwa zinamfuata. Lakini yule ambaye dhambi zake ziko dhahiri zimetangulia kuwa kwenda kwa hukumu na rekodi yake imeondolewa. Kwa hivyo akifika yeye ako sawa. Lakini yule amejificha anatangulia, anaulizwa, rafiki, umetoka wapi? Uko na vazi la harusi? Anasema sina. Agizo linatolewa, mfunge mikono, mfunge mguu, mtume wapi? On the topic of the sanctuary, nisome nukuu tatu hivi za Ellen G. White.
Before ingie kwa nukuu, nataka urejelee kuhusu hii fasting ya SDA.
Ndio. Yeah.
Kuna kitu nafanya kwa roho yangu kabisa.
Ndio.
Hiyo fasting ambayo umezungumzia.
Nimezungumzia kuhusu fasting that is recommended for all. Unajua kuna types of fasting. Hiyo sikatai. Kuna ile mtu anasema sikuli chochote. Si ya kwamba ni mbaya. Lakini wanasema recommended to all. Maana yake uwe mgonjwa, uwe uko sawa kiafya, uwe ni nani, it is recommended for all. Sawa? So hiyo ambayo inakuwa recommended for all ni abstaining from all kind of stimulating food and going back to the original diet. That is the true fasting. Vyakula vyote ambavyo Mungu amesema tuvile. Back to Eden. So diet yetu inakuwa based in Eden. Hapo Eden kabla dhambi ijaingia. Because maandiko yanasema be ye perfect as your Father in heaven is also perfect. So the generation ambayo inaishi kipindi cha mwisho, they may ama lazima wa present perfection in their character. Hakuna ati oh nini ati hii mimi hii inanishinda inanilemeanga. Kipindi cha mwisho watu wenye wanaenda kuvuka. Ndio maana it is only but a small portion within the Seventh Day Adventists that are going to be saved because God is looking perfection in them. Na hakuna no way unaweza kufikia perfection when you are tampering with your diet, because you are what you eat. Uliona wakati wanadamu walianza kula Vyakula ambavyo Mungu alisema wasile katika kipindi cha Nuhu, uliona yale yaliyotokea. Ya kwamba roho ya Mungu ilikuwa inashindana na wao kila wakati. Wao Mungu anajaribu kuwa convict of what is sin, lakini wao wanakataa. Kwa nini? The diet. So sisi Adventist, mwenye unajitayarisha kushinda, mwenye unajitayarisha kushinda, na nilikuwa nimezungumzia kuhusu the latter rain hapo. Labda nikipata wakati mwingine nitauliza tuangalie how the latter rain will be connected to the diet. How the first Elijah, second Elijah, even Jesus himself was connected to the diet. Elia wa kwanza aliletewa mkate na nyama in 17. Lakini alipojiandaa for translation, aliendelea kula mkate na nyama. Aliletewa na kunguru. Na kwa nini kunguru amletewe na malaika wa Mungu wa Eliya?
Mm.
Of all the birds, unaweza si hata afadhali dove ingemletea, but kunguru, angalia the condition. Why? Lakini Elia anapojiandaa for translation, tunaona ni malaika analeta chakula. Lakini walileta nini? Mkate na maji. Nini imetolewa?
Nyama.
So for the third Elijah to be translated in heaven, diet. Kuna vitu lazima utaondoka kwa diet yako iweze kuwa translated in. Na Yesu akija ukiwa hai, if you are not being translated, umebaki.
Pia hapo mwalimu, tunaona kwamba aliletewa mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni, kumaanisha watu ambaye wanaenda perfection, their meal should be two.
Ndio. Yeah. Asubuhi na jioni. Yeah. It should be true. But I'm not making it a rule because I know kuna wale ambao wana struggle, si ndio? Wana struggle. There is a condition ambazo you are excused to go for three, but you cannot exceed three.
Mm.
But if your condition allows you to go for two, why go for three? Condition nasema labda hawa watu ni wagonjwa, wanahitaji special diet. They are allowed to go for three. They are wanafanya kazi masculine, wanafanya kazi za kutumia nguvu sana. They are allowed for three. Lakini wewe unakaa chini unauza mboga, unaenda three. Ufanye kazi mzito, unaenda three. Afya yako iko mzuri, unaenda three. Why? So today or now is the time of preparation because tunaenda kuwa ministered with the angels. Akikuletea mbili leo, utamwambia kesho niongezee ya tatu. Eh?
Mimi nilikuwa nauliza swali kwa hii yenye umesema malaika alikuwa analeta chakula na mkate na maji. Ni kazi gani hiyo sasa tulikuta inarudi mkono Elisha sasa?
Breakfast.
Aha.
Breakfast gani?
Hii Elisha alikuwa analetewa wakati alikuwa analetewa nyama na mkate, ikabadilishwa ikakuwa mkate na maji.
Eh. Eh.
Ni mahali gani?
Alikuwa anaonyeshwa ama tulikuwa tunaonyeshwa, maana sisi tulikuwa tunajifunza kwa Elijah. Elijah hata labda hakuelewa ni nini kinajaribu kufanyika hivyo. Sisi ndio tunaelewa, maana tunafunzwa because they are example. 1 Corinthians 10:11. Mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano ili kutufunza sisi. Sasa sisi watu wa kipindi cha mwisho ndio tunaona hiyo transition ya diet reform.
Mm.
Elijah hakuwa amereform, tunaona anakula nyama, lakini kabla before to prior akuwa translated, tunaona amereform in diet, anaanza kukula mkate na nini.
Tunapata kwa Kings ngapi?
Kings 19 nafikiri. Tanitafutia basi. Yes ma'am.
Nataka tusome Genesis chapter 1 verse 29.
Ndio.
Unaona kwamba chakula yenye Mungu alipeana from plant-based food. Lakini aliita that food meat.
Yes.
So the meat that Elijah ate was not the flesh. It was not the flesh. It was the real meat that God gave from the time of creation.
Okay, we can see at that angle, but Nini, ukiangalia huyo kunguru,
Kunguru labda.
naona huyo kunguru, mazingira hayo ndio yanatupatia hiyo nini, maana to be sincere, lazima tuwe sincere wakati we are dealing with unbelievers. Okay? When we are dealing with unbelievers, lazima tuwe sincere kwao, si ndio? Maana wewe unamwambia hakuna kula nyama, na there is a record in the Bible inaonyesha watu wanafanya nini? They are eating it. Unaona? So mtu kama huyo unamueleza why they eat and why not. Okay? Lakini usimwambie hivi, maana unajua tukiwa kwa uwanja tunatafutanga tu mbinu ya the truth to triumph, si ndio? Lakini huyo mtu mueleze ya kwamba there is a period they were allowed to do that. But now we are in the period.
Like in the antediluvian world they were allowed wakati nchi ilikuwa hakuna majani ikamwagika.
Yeah. Yes.
Walipotoka meli waliambiwa mkule ile wanyama mmeingia na wao.
Yeah. Because when you
But waliambiwa mkule mpaka nchi ifanye nini? Inawiri.
Because when you say that, you will be referred to the sanctuary, the high priest. Wakati anapokea the sacrifice, what did you do with the meat? Ulifanya nini? Na wana wa Samueli walifanya nini? Walikuwa wanaambiwa wafanye nini na hao wakafanya nini?
Na
Waliambiwa wakule nyama yenye iko boiled.
Ibrahimu pia alipokea wageni akawachinjia.
Yeah. Yeah. So those are facts yenye lazima tuwe sincere when dealing with them, with unbelievers and with anybody else.
Kwa kurejelea tu, kuna neno dadangu ameweza kutoa kutoka Genesis. Kuna neno pia linatumika katika Romans 14:17. The kingdom, for the kingdom of God is not meat. Linatumika pale mwanzo.
Yeah. Okay, wapendwa, wacha maswali kama uko nayo we are shift and have to let us kumalizia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba na Mungu wetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, asante kwa kuwa pamoja nasi kutuonesha imani yetu Waadventista wa Sabato kwamba tazamio letu ni kama matukio yanayotendeka katika hekalu la mbinguni ambayo Yesu ni kuhani wetu na ni mwombezi wetu na ni mpatanishi wetu. Tusaidie kuishi kulingana na wakati huu, dhambi zetu ziweze kudhihirika wazi, zikasongee kwa kiti cha rehema, zikaweza kuhukumiwa, ili Bwana unapokuja mara ya pili, unapokuja kuwapatia watu kulingana na matendo yao, dhambi zetu ziwe zimesamehewa na matendo yetu yawe yametakasika, tuweze kuurithi uzima wa milele. Endelea kuwa pamoja nasi katika Sabato hii takatifu. Mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.